Tumemsikia makamu mwenyekiti wa Chadema ndugu John Heche siku 3-4 zilizopita akihamasisha Watanzania au madereva wa bodaboda, maafisa usafirishaji kwamba tarehe 24 tuelekee pale Kisutu ambapo kutakuwa kuna kesi inaendelea ya mwenyekiti wa chama chao. Tumeona tufike tuongee na waandishi wa habari kwa sababu tumetajwa. Sisi kama maafisa usafirishaji tunasema kwamba hatutoshiriki kwa namna yoyote hayo maandamano ambayo yana viashiria vya moja kwa moja vya uvunjifu wa amani. Maafisa usafirishaji tutafanya kazi zetu kama ilivyo kawaida, tutapakia abiria kama kawaida. Wametuambia kwamba tuende na chupa za maji. Maana yake nini? Kwamba patatokea fujo. Wamejiandaa kufanya fujo, kwamba yakipigwa mabomu chupa za maji zile tuweze kunawa, kuondoa yale ile asidi machoni. Sasa kama tutaondoa asidi machoni, bomu likipigwa, ikipigwa pikipiki yetu ambayo ina petroli, atapona mtu pale? Maana yake wengi tutaathirika. Na waambia madereva na waelekeza hiyo tarehe 24 kila mmoja afanye kazi zake. Tunaliomba jeshi la polisi kupitia IGP Kamanda Michael Wambura, kama kuna viashiria vya amani, vya uvunjifu wa amani kwenye hayo maandamano, wayazuie maandamano hayo mara moja yasifanyike, kwa sababu tunahitaji tufanye kazi zetu kwa uhuru, amani na utulivu, na hiyo ndiyo tulivyo sisi Tanzania. Kwa hiyo basi tarehe 24 hakuna bodaboda au bajaji hata mmoja atakayehudhuria hayo maandamano au kushiriki hayo maandamano. Jeshi la polisi tunawaomba walidhibiti hilo au wadhibiti hayo. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana waandishi wa habari.
Kariakoo imejaa. Kariakoo hatuna viwanja vya kufanyia mikutano. Kariakoo tuna maeneo ambayo sisi wajasiriamali wadogo tunayatumia kwa ajili ya kutafuta riziki ya watoto wetu. Labda kuna jambo ambalo vyama vya siasa huwa wanakariri huko nyuma. Miaka ya zamani wao walikuwa wanatutumia sisi wamachinga kwenye maandamano yao, jambo ambalo serikali ya sasa hivi, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, imeweza kutubeba sisi kwa 100%. Sisi hatuwezi tena kutoka barabarani tukaandamana kupitia vyama vyovyote vya siasa. Kwa hiyo tuwaambie wasithubutu na wasifikirie kwamba wamachinga wanaweza wakaacha kufanya shughuli zao za kutafuta riziki barabarani na kuunga mkono maandamano yao. Hayo yatakuwa kwao ni kazi bure kwetu. Niwahakikishie, lakini pia niwaombe na niwaase wamachinga wangu, asithubutu na wala asitokee mtu yeyote kwenda kuunga maandamano siku hiyo watakayoamua wao kufanya maandamano. Mkiamka asubuhi kutoka majumbani kwenu kama ilivyo ada, muje kuja kufungua biashara zenu na kufanya shughuli zenu kama kawaida. Kwa kusema hayo, niwashukuru sana waandishi wa habari ambao mlikuja hapa kwa ajili ya kuungana na sisi. Niseme asante, asante sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.